Babe, it's not all about this. It's like you no longer care about how I feel about you. Remember, I have done 6 abortions because I love you.
What? What? What?
Looks like you don't need me anymore. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I want us to give you guys a second when you have to just subscribe so that we can bonyeza the red button. Thank you so much for your support. And of course, the challenge is still on. I want us to like this video, give it a thumbs up. Ukipita tu, give it a thumbs up. We want to get it to 2,000 likes. That is our, hiyo sasa ndo our standard. Na tumekuwa tukifika, and you know by doing that, we get to watch the 2 episodes of that day, hiyo siku. And bado niko in the Garden of Eden, niko hapa na familia ya Mr. Ken na mke wake wa Mombi, si ni kweli?
Mumbi.
Mombi. Yes, and they have 2 children together. Na unasema mnaitwa mama na baba Kelly, na mmekuwa kwa hii relationship ama ndoa for the last 6 years. Now, according to you mom, unasema mambo haijakuwa vizuri sana, mumekuwa na ups and downs in your marriage, but mumeweza kuzisolve over time, and you have gone to an extent of telling us your family has been involved in the chaos in your relationship, mabeshte wako wamekuwa involved, and they have all advised you uachane na mzee wako, utoke, uchukue watoto, uende uanze maisha ingine, they will support you because it has been very stressful for you, si ndio?
Yeah.
Yeah, and the reason why it has been like that ni kwa sababu kumekuwa na a lot of cheating going on, a lot of forgiving going on, a lot of ultimatum giving, kwa sababu ulimwambia it was the last time. The last time ulimpata akitoka nje, ulimwambia it was the last time, na akijipata tena kwa hiyo mtego, mambo yenyu imeisha.
Yeah.
And I called you and I told you about a lady called Betty Zila.
Yeah.
Now we are here kwa sababu Betty, wewe unasema huyu ni mtu wako, mmekuwa kwa mahusiano for more than a year, mko na mtoto wa miezi 4, anamfanana ni photocopy yake.
Exactly. And the fact that anakataa, that is what is angering me. Like, mbona mtu unakataa mtoto wako?
Yeah.
Hmm? Mtu tumezaa na wewe, unajua vizuri kabisa, you have even met my mom. That being disrespectful to my mother.
Yes.
Naget?
Yes.
Yani, I don't know. But venye nimekwambia, si anakataa.
Yeah.
Obvious, mimi si ule mtu mwenye, like, mi napenda simu. Tukikaa na yeye huwa nachukua videos, napiga picha, hata kama ako kwangu, I have everything with me.
Yeah.
So I just want to prove to you that I'm not mad.
Yeah.
You know, he's trying to make me look mad.
And we know you are not mad. We know you are not mad.
Yeah.
Lakini sasa mzee, wewe unataka kufanya huyu msichana akae yeye ndo ni mbaya hapa.
Si ati yake yeye ni mbaya, unaona, mimi hata tushinde hapa, mimi kitu ya kuwekelewa siwezi kubali story kaa hiyo, unaona. Juu hata bado hata saa hii simuelewi mimi.
Okay.
Ah, hiyo nao siwezi kubali. Siwezi kubali tukae na wife miaka 6 alafu mtu from nowhere atoke na huko akuje ati alu relationship yangu. Ah, hiyo nao.
Sasa wewe kama ungekuwa una respect mke wako na una respect ndoa yako, you are not, you haungekuwa unamput through all these things.
Wife na mrespect kutoka kitambo. Unaona? Sijawahi, na hiyo ni story tuliongea na ikaisha. Unaona?
Okay.
Na since hizo story ziishe, sasa tunakuanga tu na furaha. Unaona, sasa sijui huyu amekuja kuleta story ingine gani, mimi sielewi yani.
Ni sawa. Sasa wewe hauelewi, lakini shortly utaelewa, kwa sababu huyu msichana hawezi akakuwa amekuja hapa kama ajui kenye anasema na kama ajui kenye anataka.
Unaona?
Si ni kweli Betty?
Yeah. Siwezi danganya, like siwezi amka tu nikuje kwangu ama siwezi chukua simu nikupigie tu kama mwenda wazimu na sina, yani, na sijui kitu nafanya.
Yeah. Yeah. Kweli.
Yeah. So for I want to show you hiyo pesa nimemtumia, even the pictures we've taken together, the messages, how we, everything is in my phone.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
So we will go step by step, kwa sababu mzee unasema haujui huyu msichana. The first thing is to check if she has your number.
Ndio mtueleze namba alitoa wapi namba yako.
Ni sawa.
Fungua simu Zila. Okay. Sawa. Mombi, nataka unisaidie hapa kidogo. Uniwekee namba ya mzee wako. Tuwekee namba ya mzee wako tuone imeseviwa nini hapo. Haya. Unaona vile umeseviwa? Umeseviwa sweetheart. Kwa nini umeseviwa sweetheart?
Sasa juu hata ndo naanza kukaa hivi, naanza kukumbuka, nashindwa ni kama naota ama kunaenda aje.
So wewe hujui kwa nini umeseviwa sweetheart huku?
Unaona, sijui.
Okay. Yeye ni sweetheart wako.
Exactly. This is someone I'm, let me say, I was in love with, so much in love with.
Okay.
Actually, mimi hata naona Ken mwingine. Unaona? Ken najua sio huyu.
Na sasa labda uliomba wao mabeshte, unasema maybe kuna mmoja wao ananijua ndo ukaomba namba yangu, unaona? Juu sasa mimi nashindwa aje?
Kwani Ken mi naweza amka tu niombe best yako simu ni kwanza best yako mgani?
Mi sasa tulipeana namba wapi?
Si umenikataa? Na nilijua best yako mgani?
Tulipeana na namba wapi? Juu sasa unajua mimi eh,
Best yako mgani? Best yako mgani? Si ulinikataa, ningekujua aje niombe best yako namba?
unajua ulisema kuna mabeshte wako maybe wananijua pia.
They know you because mimi ndo nilikuintroduce kwa wao, ama?
Eh. Hey, hey.
Sasa nataka tuende hivi pole pole. You have a screenshot of you sending him money, si ni kweli?
Exactly.
Now let's go to your gallery. Tutaanza na screenshots of you sending him money yenye unataka akulipe.
Ona, this is me sending this guy. This is 10,000.
Haya, nataka niende pole pole, okay? Kuna screenshots tatu hapa.
Oh, ndo nakumbuka.
Ngoja kidogo. Wewe ndio unaitwa Kennedy Kamotho. That is your name. Hiyo ni jina ya mume wako?
Yeah.
Okay. Sasa mama, nataka uone hapa. Kuna 10,000 hapa ilitumwa. Huyu msichana ali screenshot hizi vitu zote.
I think hiyo ni ile product nilimpelekeanga, nilimletea, unaona?
Hiyo ni 10,000 nimemtumia. Aha.
Si yako na cosmetics.
Aha.
Ken unijui, aunijui, but sahii umeniletea product, aunijui.
Maybe sasa after nimedeliver hiyo mzigo ndo akachukua namba ya ndo akachukua wajua wajua ni jua nini?
In fact, hata hiyo simu yenye huyu mwanaume anatumia ni mimi ndo nimenunua.
Juu maybe saa vile wajua napelekeanga watu wengi hadi Tao, Ruiru, wapi, unaona?
Okay. Okay.
So I guess vile nilimpelekea ndo hapo akachukua namba na maybe hiyo do ni kunilipa ananilipa.
Sawa, nikakulipa 10,000.
Okay.
Eh,
What about this 15,700 sent to Kennedy? What about yours?
si ndo nasema, si hiyo ndo nilikuwa nawaambia, labda sasa ni stock uliitisha.
So amekutumia pesa hiyo ni mara ya pili na ni pesa mingi, hatuwezi sema hiyo ni pesa kidogo. Hizo pesa ulikuwa unamtumia kwa sababu gani?
This guy aliniambia hivi, unajua huo wakati tukimeet, actually tukimeet na huyu mjamaa alikuwa mjamaa mzuri.
Okay.
Sasa unajua alikuwa mzuri, alikuwa ananisaidia. So that day akaniambia that best yake amemseti. Unaona, they were set up in a sijui what phone whatever. Me as a good person akaniambia kama naweza muokolea 15,000. Nikamwambia mimi sahii sina 15,000, I only have 12,780 kwa simu yangu, but nitakutumia, then we will figure shit out. Hiyo ni hiyo sasa. Hiyo ni hiyo 12. Hiyo ya 10K, this guy kuna vitu alikuwa anafaa kutengeneza. In fact, hizo pesa huyu jamaa tulikuwa na deal. We wanted to do something together.
So relationship yenyu ilikuwa imefika to the levels where you are now.
But yes. Yes. We mtu mwenye mpaka mamangu asha meet, why would I be like this is my husband to be?
Okay.
Eh? We want to do something. No wonder now after hiyo do tena akatake break kidogo, like anajificha jificha, ndiye akakuja.
Oh, chiki babe, nakumbuka. Unaona? I think hiyo time yenye tulikuwa na akina Deno, unaona? Wakanipeleka hapa hivi hapa Roasters, unaona? Embassy, unaona? Mi sijai kunywa, si unajua sikunywangi. I think sasa ile time walibuy tei ndo hiyo story maybe ilikam juu sikumbuki. Eh,
So story
So wewe ukumbuke.
kuongea tu ukweli. Unaona, labda sasa nilifanya hiyo story yote nikiwa kama nimebleki, unaona?
ilikam aje? Ken, in the first place unijui.
Okay.
So kutumiwa pesa hata hukujua umetumiwa pesa.
Manzee, juu mi walai mi sikumbuki story.
Okay.
Lakini mi nakumbuka tukiwa na kina Deno hapo hivyo embassy tukakunywa, na ndo unajua beba anakuambia tu ukweli, unaona? Sikiza nikwambie, unaona? Sikiza nikwambie. Unaona, sasa ndo nimeanza kukumbuka. Sikiza nikwambie. Unaona? So I guess hiyo time yenye tulitoka na kina Deno hapo ndo tulipatana na huyu demu huko.
Okay.
Unaona?
Okay.
Sasa sijui kama ni mchele aliniekea ama alifanyaje.
Do you know, you are being disrespectful, Ken.
Juu mimi nilijipata. Unaona? Juu mimi nilijipata.
And you are being disrespectful.
Hapana, wajua.
Nikuwekea mchele. What is mchele?
Ona, juu siwezi.
Mchele ni nini?
Juu sasa nikuulize aje.
What is mchele? Sasa mimi natoa wapi mchele ya kuwekea mtu?
Nilikuja aje kwako?
Huh?
Nilikuja aje kwako?
Kwani wewe mtu nimekaa naye kwa nyumba ukilala na mimi kwa hizo siku zote, leo unasema nimekuwekea mchele.
Surely. Na nilikuwa na mama. Ai. Na tena wajua, mbona ile siku niko sober sijaienda nikalala nje.
Don't be disrespectful. Imagine hata usifanye unilipe pesa yangu sahi, Ken. Usifanye unilipe pesa yangu sahi.
Unaona? So mi I guess ni hiyo siku nilikuwa maji.
Ukakuwa maji alafu nini ka happen?
Unaona? Lakini sasa mimi story na ball ama nini, hiyo mimi unaniekelea hiyo.
In fact, even that phone, today you are not going anywhere with it.
Hiyo unaniekelea ba.
You will pay me my everything today.
Unaona? Hakuna kitu naweza fanya kama hiyo, unaona?
I am telling you the truth. Sawa, tutaona.
Acha tu, haina shida.
Tutaona. Hiyo simu italipa kwa hiyo 10,000 yangu niliku.
Hey.
Mpaka simu yenye nimekubaia unakuja kunikataa nayo.
Unaona? Ndio nakwambia aje.
Utanilipa Ken leo. Utanilipa na sidanganya. Alafu unakuja kunikataa. Unakataa alafu unasema eti nikakuwekea mchele.
Phone kama ni simu niko na mingi.
Kwani uko na nini nikuwekea mchele? Ingekuwa ni mchele si ningewekea mtu mwingine lakini si wewe.
Unaona?
Ken, utanilipa, tuendelee.
Tuendelee. Sasa Ken, wewe unaanza kuleta hapa stories zenye hazieleweki.
Nakwambia ni juu maybe ni pombe. Sikiza, sijakataa, unaona?
Ni sawa. Na sasa hata ndio evidence zimeanza because hiyo tu ni transactions zenye msichana amekutumia.
Ndo na ndo sijakataa, unaona? Lakini sasa yes, na mimi nilikuwa maji. Unaona? Lakini sasa story ya tina na nimekuambia ni ile ilikuwa tu bash ya Deno.
Ulikuwa maji na umesema ukunywangi pombe.
Ilikuwa bash ya bishti yangu. Unaona? Na hapo maybe hapo ndo tulipatana naye. Lakini sasa story na ball ama nini hapo.
Sasa wewe tulia. Aha. Wewe achana na story ya ball, hata hatujafika hapo. Tunaenda polepole. Umesema you always take videos when he is in your home,
Babe, lakini ilikuwa pombe, ilikuwa tu tei, sikiza.
He
mkikunywa.
Unaona?
knows mimi.
Unajua sijaifanya tena
Ngoja.
He knows.
hivi. Eh?
He knows mimi like mi ni ule mtu niko na phone kila saa. Huh?
Yes.
But I also respected him juu aliniambia ati nisipost.
Okay.
Na get akaniambia ati let's make things official kwanza ndio ukuwe una post hizo vitu.
Okay.
Na mimi pia nikasema fine, that is what I will be doing.
Yes. Sasa nataka tukuje hapa uniambie mam, hizi ni picha, uniambie kama unaona mzee wako na huyu msichana hapo akiwa amekaliwa.
Wewe nakwambia hiyo nilikuwa mlevi.
Angalia picha kwanza.
And that's my house.
Sijakataa.
Hii hapo ni kwangu.
Yaani huyu ni
Sikiza, unaona?
Hapo ni kwa nyumba yangu.
wewe, huyu ni wewe.
Sikiza, ndo nakwambia aje, ndo nakwambia aje.
Huyu ni wewe, usikatae.
Udem alikaa aliniekea mchele, unaona?
Hapana, lakini sasa huyu ni
Unajua
Unajua wacha kuniendelea hapa
wewe.
sijaifika kama hapo, unaona?
kuniambia story ya mchele. Wacha
Sijaifikanisha hapo.
Hapana.
kuendelea kusema hapa story ya mchele na unajua vizuri kabisa what happened.
Hiyo ilikuwa mlevi, unaona? Unaona, si hebu cheki, si unakumbuka ulichukua simu yangu na tukadelete kila kitu.
Umesikia? In fact, Ken, you have to send
Haya, ni kweli tulidelete kila kitu na tukasolve.
Unaona? In fact, kwanza si unakumbuka ingine yenye uligongesha chini.
Na tukasolve tukasema haitawahi happen.
Unaona? Nilibuy line ingine mpya na nikabuy line mpya.
Sasa tulidelete, tulikaa chini tukadelete kila kitu.
Unaona? So hiyo simu haina hata.
Kila kitu unamaanisha mkadelete kila kitu nini?
As in, kuna machats mingi zilikuwa za madem tofauti tofauti.
Okay.
Sasa tukadelete na tukadelete pia, kuna mapicha pia alikuwa nazo za madem,
Lakini bado udem kuna vitu wanadanganyana, unaona?
Okay.
tukadelete zote, na akaniambia nimsamehe na hata irudia, na tukaanza fresh, tuka reconcile, it has been well.
Okay. Na mumeanza fresh. Okay. Okay.
Sikiza babe, ndo
Eh?
Lakini
nakwambia aje,
Eh?
sasa
ilikuwa ulevi, unaona?
Hapana,
ati babe.
Lakini hakuna kitu tulifanya
hebu
no,
na udem.
kidogo Mr.
huyu ni wewe. Ona, ona kwanza hiyo.
Kennedy.
Mimi hata hatujaipigwa picha na wewe tukiwa tumekaa hivyo.
Na huku ni kwa nyumba ya msichana.
Hapo ni kwangu. Anakujanga kwangu, si nakwambia hapo ni kwangu.
Sinakwambia babe, wewe alikuwa ameniwekea mchele bana.
Wacha eti babe.
Si mambo na
Alikuwa
Sasa unajua
mchele,
ameniwekea mchele babe.
sasa we
no.
Ni nini bana unielewi? Unaona?
Nimekataa hiyo, hata si mchele.
Unaona? Wewe unajuanga sikunywangi, cheki.
Huwezi kaa vizuri ushike mtu vizuri hivyo alafu ikuwe ni mchele hiyo, hapo hakuna mchele.
Kiza, tulia, tulia. Wewe unajuanga sikunywangi, unaona?
Sasa ngoja kidogo mzee, because kuna different days. Si ni kweli? Sio hiyo tu siku.
different days. Now, let me show you WhatsApp. Hapa WhatsApp, this is where we exchange.
Sasa hata no, I don't want to go to the WhatsApp. I want to go to your gallery na picha zenyu. Umesema tangu mtoto azaliwe huyu alikuja, si ni kweli?
Alikuja after 2 weeks vile mtoto alizaliwa.
Do we have any pictures with him?
Of course, kama amebeba mtoi and he was like mtoto wangu anafanana mamake.
Tuone hizo.
Hapa hivi. No. Hapa. Unaona hapa? He was like eti mtoto wangu anafanana mama yake.
Okay.
Unaona?
Okay, ma'am. I want you to look at these pictures.
Unaona?
Huyu ni newborn amebebwa na mzee. Sasa atuambie huyu newborn ni nani?
Mimi aliniambia ni wa sister yake.
Huyu ni wewe umeshika.
Hata nikishika katoi, sikiza, hata nikishika katoi aliniambia ni
Wewe, goja ngoja ngoja. No, no, no.
Umeshika
There
ka sister
which
is nothing to talk about.
kange, unaona?
This is clear evidence.
Ni ka sister kake.
Huyu ni wewe umeshika mtoto.
Unaona? Sijakataa, lakini mtoi ukiangalia tufanani, angalia sura.
Hakuna, no, this is you and
Hapa na miko ni mweusi.
hapana, huyu ni wewe na umeshika mtoto vizuri sana.
Huyu si mimi. Aliniambia huyu mtoi ni wa sister yake.
Hapana.
Na ndio maana nimekashi.
Ah, ah.
Unaona? Ndio maana nimemshika.
Sasa hii ni clear evidence.
Unaona?
Huyu
You have not changed.
Ndio nakwambiaje, fanye hivi, tufanye DNA basi.
Hujabadilika. Hapana.
Kama mtoi ni wangu. Unaona? Nakwambia huyu mtoi aliniambia ni wa sister yake, nikamshika. Tukapigwa selfie.
Akiwa kama nani?
Tulikutana wapi exact?
Na nani?
Akiwa kama yeye.
Tulikutana wapi ukishika mtoto?
Sasa si ni after mimi nimeamka zinakwambia nilikuwa nikaa nilikuwa nimewekewa mchele.
Kwani hizi siku zote?
Mtoto alikuwa kwa bar. Tulikuwa na mtoto embassy.
Nikaa nilikuwa nimewekewa mchele babe.
Tulikuwa na mtoto embassy. That's what I'm asking. Tulikuwa na mtoto embassy. This is my house.
Alafu tena, yes, alafu tena nikuulize mzee, kwani wewe unapigwa the same day na nguo tofauti tofauti? Because these are different clothes.
Okay.
Ukiwa na huyu ni different, ukiwa umebeba mtoto ni
Cheki babe, sikiza, sikiza, pole,
Babe.
different.
Hapana,
pole, sikiza babe.
Eti
no.
Sikiza, tulia, pole.
babe, nyenye babe. Nonsense.
Unaona? Sikiza, cheki, tulia, usikue hivyo.
No.
Usikue hivyo. Hii story hata tutaongea, unaona?
Umeseviwa sweetheart.
Eh, hiyo sweetheart.
Hii story tunaongea tu.
Sweetheart.
Sikiza, wewe unajua wewe ndo napenda.
Na mtoto ni wako.
Sijakataa, unaona?
Hapana.
Cheki, makosa ni kurudia.
Hebu
Hapana.
Unacheki?
tupeleke kwa conversations zenyu na huyu mzee.
Sikiza.
Now hapa ni WhatsApp where we always exchange like everything.
Okay.
Akiniambia niki
Acha hizo. Cheki. Babe. Sinakwambia nilikuwa maji.
ndoi.
Eh?
This is my sweetheart.
Sweetheart. Okay.
Unajua tujaongea for a while, for a month now.
Yeah. Okay.
Sasa ulikuwa unataka tu kuharibu marriage yetu, sasa umefurahia sasa.
This is the last time. Cheki, this is the last time this guy
Now I just want to read at random messages ambazo mnakuanga mkitumiana huku. Na naona pia kuko na mapicha mnatumiana hadi. We will get to that. Sasa, ma'am, this is your husband. I want you to confirm kwanza uniambie that is his profile. Si ni kweli? Namba ni yake? Sawa. Conversations ambazo nitasoma hapa ni kati ya mume wako Ken na Betty. Okay? Ken ana text Betty anamwambia, "Hi babe." Betty anamtext anasema, "Hello love." Mzee wako anajibu anamwambia, "Niko poa, umeshindaje?" Msichana anajibu anasema, "I'm good, just tired from work." Mzee anasema, "Oh pole, I understand, uko wapi?" The lady says, "Niko kwa hao sleeping, unadu, I miss you aki." Mzee wako anajibu anasema, "Me more, sawa basi, wacha nikam ama."
Babe, babe ni shetani. Ni shetani babe.
Msichana anajibu anasema, "I wouldn't mind."
Babe ni shetani.
Your husband anasema, "Yeah, unataka, I wouldn't mind, unakuja saa hii." Mzee wako anasema, "Yeah, unataka nikuletee nini sweetheart?" Msichana anasema, "Anything, but I'll be happier to just see you babe." Mzee wako anasema, "Ni sawa my love, wacha ni come." So hizo machat wakati mnaongea akuja akuja anakujanga.
he comes. Even that day alikuja.
Babe nakwambia ni shetani babe.
The fact that unajua palinaishi huyu mjamaa kutoka kwa gate mawochi wanamjua.
Cheki, babe, sikiza, tulia nikwambie.
Okay.
Unaona? So yeye hata kuja midnight akuje saa yoyote, they know anakuja kwa nyumba yangu.
Kwako. Yes.
Una get?
Yes.
That day, actually that day, I think that day, now from that day, that's when things started changing after amekuja. Unaona? Because by then, by then ndo nilishika ball. Sasa I wanted to bring him closer ndo nimwambie hiyo story ya ball.
Okay.
Akakuja kwangu. Vile alikuja kwangu, watu ukiona I'm being very niko very like very lovely. Namtumia hadi nudes. Like this is my guy. Ananiambia he wants to see this is my guy. Look at this.
Let me read, let me read, let me read for you. Uone kitu ambayo mzee wako na huyu msichana wamekuwa wakifanya, because kuna, ngoja mzee, kuna picha hapa which are very explicit.
Babe nakwambia cheki, nimekwambia ni shetani. Sikiza, eh.
Sijui kama utataka kuona ma'am, but I'm going to read for you. Msichana ana text mzee wako anamwambia, "I'm here thinking about you and everything you make me feel babe.
I'm literally horny. Alafu anamtumia chumchum emojis. Mzee wako ana text anasema, oh babe, usianze hizo aki, unafanya ziamke. Kwanza nikikumbuka last night, wacha tu. Na miss hizo lips, lips sana. Msichana anajibu anasema, oh babe, I want you inside me already. Aki hakuna chali amewahi fanya ni kam mara mob hivyo. I just love you so much. Mzee wako akajibu akasema, I love you too babe. Kwanza nikikunyonya shingo napenda vile unatoa hiyo sauti. Msichana akasema, my love, please stop. Unafanya na kutaka sasa. That dick will drive me mad. Kuja please, I'm horny. Mzee akajibu akasema, babe, si unitumie kitu yangu nione please.
Babe, nakwambia cheki, sikiza, tulia, acha kulia. Acha kulia, acha kulia bibi wangu. Sikiza, sikiza, acha kulia.
Sahi uko na babe.
Sikiza, acha kulia.
Sahi uko na wife.
Acha kulia. Mimi nakwambia hii ni shetani. Sikutaka kwangu babe. Nielewe tu, ni pombe, nielewe tu.
Unamwambia babe, si unitumie kitu yangu nione please.
Eh.
Na Betty akatuma, these are nude pictures. Anamwambia ati look babe, ona tu vile kamesimama, kuja aki please.
Wewe ni shetani. Acha hizo.
At this point, I don't care. Let her see what you are. Wewe, this is the person unaita husband.
Leo nakwambia cheki, pole, pole.
This is the person who came to me as a single person.
Nakwambia ni shetani babe. Nielewe. Unaona? Si unajua sijai kunywa.
Tumekuwa tukibuild relationship for a whole year.
Unaona?
Now you are standing in front of me, unaniambia you are married, you have a wife.
Si unaona? Sijai kunywa. Unaona?
Wakati nilikuwa nakununulia simu, you did not have a wife. Today you have a wife. Unakana hata mtoto umezaa naye. Kwani which kind of a man comes on hapa kukataa mtoto amezaa?
Mimi unaona, babe, mimi nakwambia babe, sikiza, unaona? Acha kusikiza wewe, ilikuwa tu cheki, ni pombe. Ni pombe.
Ni pombe na ukunywi pombe.
Unaona?
Ni pombe na ukunywi pombe.
Ni pombe babe. Eh? Acha hizo. So sasa hizi ni gani sasa umeleta sasa?
Si hizi ni gani nini? Ungekuwa mwana mwenye ako na akili, sioni kitu tungemaliza, ungekubali ukatae.
Hizi ni gani umeleta hapa? Hii story zote.
Story story sasa leo unanijua. Leo unanijua umebeba hadi mtoto kwa sijui mtoto ulibeba kwa bamu, ulibeba wapi?
We kama uliniwekea mchele, sasa mimi ningefanya aje? Kama hizo siku zote sijui nini umekuwa umenitumia nikamotea ama umenikoroga, nitafanya aje?
Leo unasema nimekuwekea kamote. What is even kamote?
Ai, babe, babe, sikiza.
Look at you. Leo unanipatia pesa zangu Ken stoki hapa without my money and that phone. I'd rather break it down than
Simu yako ndo yeye mwenyewe ndo alivunja.
I don't care. Mi bora unipe simu.
Unaona? Babe, cheki, acha kulia, pole. Nakwambia ni shetani, nisamehe tu.
Na kama ni hata mtoto mnataka, I can bring that kid here, muone hii sura.
Pole, ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho. Unaona? Forgive tu ya mwisho babe, usilie tu, pole.
Like what the fuck?
Sasa wewe ni nini bana? Si kwanza utulie, ni nini? Ama unataka aje sasa?
Chenye nataka, you know what I want. I want all my money. I want you to be a responsible dad.
Babe, acha kulia, acha kulia, acha kulia, acha kulia.
Hata heri uchukue huyo mtoto muone mteseke na yeye na huko na huyo ni bibi yako.
Unaona?
Ati leo uko na bibi, today you have a wife.
Hiyo ndo ya mwisho. Hiyo ndo ya mwisho, haitai happen tena, sawa?
Nahisi aje mombe?
Haitai happen tena. Nakwambia ni shetani tu vile aliingilia.
It is over.
Si hii story tulikuwa tumeongea.
I'm not okay.
Usiniambie ati it's over bana.
No, I'm not okay.
Hapana, unaona?
Please. Achana na mimi.
Nakwambia vile tu cheki, vile tu umenipea tu chance, unaona?
Hapana. Hapana, wachana na mimi kwanza.
Hii ni ya mwisho, unaona?
Hapana.
Unajua mimi nikikunywa sijai kunywa, unaona?
Hapana.
So hii ni shetani tu aliniingilia tu.
It is over.
Aliniingilia tu babe.
Hapana.
Useme hivyo manze.
Evidence ziko.
Sasa kina Kelly manze, sasa nitawaacha aje?
Na ulikuwa umesema utarudia tena, usharudia.
Sasa watoi wetu alafu sasa bana.
Hapana.
6 years na mtu ajui ati mtu anakunywa pombe.
Maharibia watoi maisha bana babe.
Hapana.
Ujui hata eti bwanako anakunywa pombe, leo unakuja kusema vitu kunywi pombe nikakuwekea mchele.
Hapana.
Kwani mchele nilikuwekea kwa uji? Pesa zangu utanipatia. Huyo mtoto heri uchukue, mi sijui penye utapeleka, but I want my money, I want that phone, I want everything I bought for you.
Babe, sikiza, ona, tulia. Achana huyu. Unaona? Huyo umetumwa tu, anataka tu kuharibu lakini tu. Unaona? Sinakwambia nikaa vitu alinikorogea bana babe. Eh?
Ah, unakorogewa aje na ni wewe ulikuwa umejipeleka.
Sijakata, si ona, sinakwambia tulitoka na yeye hapo embassy.
Evidence iko, evidence iko. Hapana, si unaongea tu vile utaenda vizuri.
Sasa mimi sijui nini aliniekea.
Sasa mchele iliingilia wapi hapo?
Ndio nakwambia sijui sasa aliniekelea wapi bana.
Hapana, hapana.
Unaona?
Juu siku ya kwanza yeye mwenyewe ndo alinipeleka hadi kwake, unaona?
Umenikosea ya kutosha sasa.
Pole, hiyo ni ya mwisho.
Ah, imetosha, imetosha.
Unaona? Nakwambia ni shetani, sikutaka kwangu.
Hakuna shetani hapo.
Na haitairudia tena.
Evidence inaoneshana vizuri kabisa.
Hebu angalia kwa tumetoka bana babe.
We ni we umeenda, picha ziko, picha zenu na mtoto ziko.
Unaona? Angalia goals zetu za life bana. Watoi sasa, hizi ni gani sasa?
Hapana, watoto wachana na wao.
Unaona? Sasa hizi ni gani sasa?
Hapana, it is over.
Unaona watu ni kuongea, unaona?
Hapana, hatuongelelei hii maneno tena. Mi nimefika mwisho. Eh. Hatuwezi kuwa tuna solve every time, tuna solve na
You are even being
Na sijakataa, na ndo nakwambia aje.
kusamehea, tuna delete kila kitu, unasema utareform, then tuko hapa tena.
Ndo nilikwambia aje.
Hii ni aibu hata imagine, hii ni aibu unaniletea.
Ndo nasema aje, hakuna makosa ya kweli, mapenzi haiwezi samehea.
Hapana, sikusamehei tena sasa.
Unaona? Na ni ya mwisho na sitairudia.
Hapana.
Unaona?
Ni ya mwisho, hautarudia.
Kuongea kweli hiyo ni kaa shetani, unaona? Ikawa huyu mwanamke alikuwa amenikorogea
Sasa
Acha
vitu.
na unajua ako
kuwekelea
Kuongea
hivyo, ako hivyo.
shetani, hapana.
ukweli, unaona?
Unaona vile anaomba hivi msamaha, hivyo ndio ako.
Kuna watu wengine unaongea nao apart from yeye ambaye uko na mtoto na yeye?
Kuongea ukweli. Hakuna, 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 hakuna.
Okay.
Unaona, hakuna hata mwingine hata.
Kwa hiyo previous chat nilipata mademu wengi, kuna Zipi, kuna Masi, kuna nani.
Unaona? Na hizo zote tuliongea na wewe mwenyewe ukadelete contact zao zote, gallery zote, kila kitu, unaona?
Hapana. Sasa inaonekana bado hujaacha hiyo tabia, na ni kama hutawahi acha.
Tujai rudiana na wao, unaona? Kuongea ukweli walai.
Hutawahi acha hiyo tabia, huwezi acha.
Hiyo niliacha, siwezi kudanganya.
Kama nimekusamehea hiyo mara yote na bado unasema utaacha, utaacha hiyo.
Nakwambia tu kweli walai babe, hizo
Ah ah.
What we are going to do, kwa sababu hatutatoka hapa kama kuko na distrust kwa your relationship, and this is for your wife.
niliacha, unaona?
We are doing this for you, mom, kwa sababu unasema muli delete kila kitu na mkaanza a clean slate, si ni kweli? Lakini mambo imejichipua saizi, tunaona hapa bado amekuwa akiongea na watu.
Lakini nimekuambia ni shetani, sikutaka kwangu na ilikuwa tu mlevi, ni pombe.
We want to see if he has been talking to other people on his phone. Producer, nisaidie na simu ya Mr. Kennedy.
Ah, sasa iko haja gani tena simu na nimekuambia story, hakuna story.
Hapana.
Hakuna kitu ingine kwa simu.
Actually, this is the phone.
Wacha tuone hiyo simu leo tuamini.
Ndo nakwambia aje.
Mi nataka evidence, nione kama hiyo mambo uliacha ama bado hujaacha.
Ndo nakwambia aje.
Juu hii ni clear evidence, you never stopped.
Ndo nakwambia aje. Hakuna story ingine isipokuwa tu ya huu dem.
Hapana, wacha tu tuangalie kwa simu nione.
Unaona? Hakuna story ingine, sasa nakwambia. Haina haja ushinde ukiangalia.
Hapana, lazima tufungue simu leo.
Ndo nakwambia aje.
Leta, ninajua password yake, wacha niangalie. Kumbe hata password usha change.
Sasa unajua Kelly anachukuanga simu yangu.
Hapana, umechange password. Shika uweke password.
So jukua mtoi anachukuanga simu anaanza kucheza game.
Hapana, wacha tuone.
Unaona? Unaona? Hakuna story.
Umechange hadi password juu usha nini, hujaacha hiyo maneno.
Ndo nakwambia aje. Hakuna, ndo nakwambia babe, cheki simu haina anything. Unaona?
Hapana, lazima tuangalie,
Ndo nakwambia kwani ni trust.
lazima tuangalie, si mambo na trust.
Unaona? Wacha story ingine tuende tuongelele tu kejani.
Hapana, wacha tuangalie, tuwekee password tuone.
Wacha tuende tuongelele kwa hao babe. Hakuna story ingine kwa tenje hapa kuongea ukweli.
Lazima tuangalie.
Unaona? Niamini, ni trust.
Ah, siwezi nikakuamini kama sijaangalia hii simu.
Hebu kwanza kama tuende tuongelee pale.
Hapana, siendi mahali, wacha tuone hapo.
Kama tuende kwa tuende tuombe. Hapana, sasa ni vitu gani sasa tunaonyesha watu?
Hapana. Ah, ah, fungua hiyo simu, fungua simu tuone.
Bana, unaona? Story yetu acha tuongelee tu hapo hivyo. Nitakufungulia tuende pale basi.
Hapana, fungua simu tuone.
Tuende
Fungua saa hii, saa hii. Leo ndio inaisha leo.
ndo nakwambia aje.
Kama huna yes, kama ni huu peke yake, at least nitakubali kidogo.
Hakuna, hakuna. Siwezi kudanganya.
Lakini fungua hii simu kwanza.
Hapana, acha na simu yangu. Cheki, sikiza.
Hapana, utufungulie simu. Simu ifunguliwe.
Sasa babe, mbona unitrust?
Hapana, simu ifunguliwe. Weka password. Lazima tuone leo kama uliacha.
Inakataa.
Inakataa nini?
Hata inataka kuzima.
Hapana, usizime simu tafadhali. Tuweke password.
Sasa password inakataa.
Ah ah, tuwekee. Lazima tuone leo vile kuko. Usizime simu, weka password.
Sawa.
Haya.
Simu yako iko na 77%. Haitaki kuzima.
Eh,
Kuzima.
acha tuone kama aliacha.
Kwanza that's my phone.
Unasikia hadi simu unanunuliwa na
Achana na huyu.
That's my phone.
hapana,
Simu gani? Na wewe mwenyewe hii simu tulienda tao na yeye.
hakuna kitu kama hiyo.
Sasa nataka tuende polepole because apparently if you guys deleted everything hatufai kupata chochote kwa hii simu, si ndio? Okay. Tutaanza tu kwa call logs. Nione unaongeanga na kina nani. Okay. Naona kuna mtu anaitwa Samuel. Kuko na Sis.
Kuko na Bro Julius. Hiyo ni familia? Eh?
Eh, anawajua wote.
Okay. Umesave aje mke wako?
I'm safe too my love.
My love. Hii ni namba yako?
Mm.
Okay, sawa. Naona hapa kuko na Kim. Kim ni nani?
Hao ni beshte yangu, anamjua, tunafanya job na yeye.
Okay. Juliet. Juliet ni nani?
Ah, yeye uniitisha product nampelekea.
Ah.
Mm.
Sawa. Acha niingie kwa messages. Tuone kama kuna anything. Okay, nikiingia kwa messages naona kuko na Safaricom, kuko na M-Pesa, kuko na My Love ambaye ni wewe, Kenya Power, Uber, eCitizen. Kuna mtu hapa anaitwa ZP2. Huyo ni nani?
BZP ni beshte yangu. Eh.
Anamtext anamwambia aje, nataka unisomee hiyo.
Ni kama nimekuboo pole.
Kwa nini anakuambia hivyo?
Hmm?
That is the only text here. That ZP2 anakutext anakuambia ni kama nimekubo pole. Huyo ni nani?
Ni beshte tu pia lakini
Yes.
hatuna mambo mingi na yeye.
Okay.
Eh, juu pia najua niko na wife.
Anajua uko na wife.
Mm.
Okay. Acha tuingie kwa your WhatsApp tuone kama kuna watu mnaongea huku.
In fact tangu tuachane na story na nani sinaga vitu mingi kwa simu yangu.
Okay. Your phone is ringing. Utachukua baadaye, si ni kweli? Okay. Niko kwa WhatsApp yako, naona uko kwa groups kadhaa, groups kadhaa. I'm going to type something. Nakupenda. Nione kina nani watatokea. Haya, nikisema nakupenda, kuna namba ya mke wako my love inatokea hapo. Kuna mtu ambaye anaitwa ZP2 inatokea hapo. This is your number. Amekusave bet.
Yeah, that's my Safaricom number.
Hiyo ni yako. Okay, na kuko na wewe unatokea hapo. So hata za huyu unaona ziko hapa hujazidelete. Okay, hatutaingia kwa conversations zenyu, lakini I'm curious kujua huyu ZP2 ni nani, ambayo inasema hivi ati nilikupenda na bado nakupenda hata saa hii ukanipromise utanioa. Huyo ni nani? ZP2. If I go here niangalie profile, naona ni profile ya msichana.
Eh,
Unamjua, unamfahamu?
Simjui.
Haumjui huyu? Okay.
Wewe guess ni zile message za kitambo, unaona? Sasa sikuwa nime clear zote.
Si unasema mlikaa chini na mke wako na mkazi delete?
Unaona?
Tulidelete zote.
Sasa unajua sasa tena nirudi nika back up simu yangu, nika back up history zote, message, kila kitu, unaona?
Kwa hivyo kama saa hii kuna nini, kuna message lazima hajaacha.
Eh.
I guess ni hizo, unaona, lakini hakuna story ingine.
Sasa I'm going to read some of the conversations here.
Ah, hapana.
Msichana huyu anakutext anasema, "Hi babe, it has been long, haven't seen you, I really miss you." Ukamtext ukasema, "Me too babe, niambie." Msichana anakutext anasema, "When are you free? Maybe we can link up."
Labda ni ile hiyo ni Jonte alikuwa ameniomba simu. Ayo huyo si mimi. Kwani Jemone alikuwa ameni.
Ukamtext ukasema, "Sahi niko busy, tunaweza bonga jioni ama." Huyu msichana anakutext anakuambia, "Aki na vile na kumiss, nikikucall hushiki, nikitext huwa unalenga tu ama uniongelesha after a week."
Ai,
Unamtext unasema, "Wendo unajijazia hivyo, nimekuambia niko busy sahi, nitakutext jioni." Msichana anakutext anakuambia, "Aki babe, you are not doing right. We have been there for each other. Saa hii hata utaki kunisikia ama kuniona. Please, I need to see you."
ona, si unaona?
Ukamtext ukamwambia, "Ni shopping hauna ama ni rent nikutumie saa hii? Tubonge jioni juu nakwambia niko busy unielewi."
Aya, alikuwa ananiomba do, cheki, nilikuwa tu namsaidia, unaona?
Hapana. This is too much.
Lakini hakuna ati story ati na mapenzi.
It is now too much.
Unaona, alikuwa ananiomba do, unaona?
Hapa si mambo na do.
Nikasema tu nitamuokole.
Conversation inasema
Hmm?
jitetee, useme what were you talking about?
Ndo nakwambia aje, ndo nakwambia aje.
Hapana. Sasa huyu ni ZP.
Zipi ni beshte yangu, unaona?
Hapana, si mambo na beshte yako. ZP sasa mnapendea.
Na hata kuna ile time alicall si,
ZP ni beshte yako na mnaongea mambo ya love na kumisiana.
ndo nakwambia aje, si unakumbuka ile siku ukinipigia na nini, unaona?
Aje sasa? Hakuna kitu kama hiyo. Usiniambie ni ubeshte.
Ukaniambia nichukue simu akiwa hapo.
Hapo hakuna ubeshte hapo.
Mbona nilichukua, unaona? Juu hakuna kitu yoyote tunafanya na huyu dem, unaona?
Hakuna ubeshte iko hapo.
Huyu msichana anakutext anakuambia, "Aki babe, it's not all about this.
Ali
It's like you no longer care about how I feel about you. Remember, I have done 6 abortions because I love you.
What? What? What?
Looks like you don't need me anymore."
God.
hapana, sikiza,
Huh?
Unamtext
sikiza, sikiza, unaona?
God.
unamwambia, saa hii ni story gani unaanza, mimi unanibo.
Eh, si unasikia? Si unasikia? Eh, juu
Anakutext anasema, nakuboo tena. Aki, is this how you are talking now?
sasa nikuulizeje, si unaona? Mimi hata siko idhaa.
Unamwambia sasa mimi nadai tuachane juu unielewi na mimi upenda mtu naambia kitu anasikia. This lady texts you anasema, wa, yani hiyo time yote ni kama imekuwa waste all along.
Cheki, sikiza. Ona, si unasikia?
I thought we could settle na wewe, saa hii ndio umeanza kuona sifai
Ona, sikiza. Si unaona? Sasa after tumeongea, si unaona iliisha. Sikiza, acha hizo.
Achana na mimi.
ama saa hii ndio sikuelewi.
Unaona?
Yani vile nilikupenda na bado nakupenda, hata saa hii ukanipromise utanioa tuishi maisha mazuri. Now this is the time umeona we break up and it's the time I feel I need you.
That's his trend. His trend of promising marriage.
Sijakataa, unaona? Sikiza, nikwambie, babe, sikiza, tulia.
Alafu Ken anapenda wanawake ana control.
Sikiza.
I don't know if you see it. Anataka akikucontrol, akiona that unaweza tumia akili yako, anaanza kukutoka. Naona? Alafu hiyo ni trend yake ya kupromise madem marriage. Alafu ana disappear. Mimi huyu mjamaa, we were going to see his mother recently too. From hapo disappeared. I wake up in the morning, napata ameni block everywhere. Huyu ni mtu mwenye nilikuwa naenda ku meet mama yake, of which mimi asha meet mama yangu. Maybe hata huyo ZP asha meet mama yake.
Uzi P amefanya 6 abortions for you.
Hapana, cheki, usiingililie, unaona? Ndo
6
Exactly.
nakwambia aje, sikiza.
abortions. Like real.
Ndo nakwambia aje, unaona?
6.
Zipi maybe anadanganyana, unaona?
Ah, no, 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 no.
Maybe alikuwa anataka do, unaona?
Haiwezekani, no, haiwezekani. Six. Are you even serious?
Lakini si zangu, kuongea ukweli.
Ai, hakuna kitu kama hiyo.
Si yangu.
Hawezi kuambia hivyo kama si yako. Hawezi kuambia kama si yako.
Na hata wewe mwenyewe haujakana.
Na ako na confidence ya six abortions. Wa?
Let him continue lying to you, but for me, you are not lying to me anymore, Ken.
Naelewa. Bana babe, ona sikudanganyi, sikudanganyi, unaona?
This ends here with your child. Naenda kuletea mtoto wako uende naye, sijui vile mtakaa na huyo bibi yako mdanganyane.
Sikudanganyi. Sikiza babe.
Pesa zangu unanipatia kwanza. Unaona hii phone? This phone I'm not giving it to you.
Sasa simu yangu unachukua nini sasa?
Hii simu naichukua ni yangu, nilibuy na pesa yangu, Ken. This phone is not going with you anywhere. I'm taking it
Okay.
Sasa hiyo ona, koja, kama ni hivyo ni kuitishana.
today. Sijui vile utafanya, I want my money. Enda danganya Zipi, danganya bibi yako, but not me.
Ah, ndo nasemaje, kama ni kuitishana vitu, pia mimi nimemlipia keja do ngapi? Mara ngapi?
Umelipa keja? Leo sasa unakubali umelipa keja?
Si sahi, lakini hiyo miezi yenye tumekaa, mbona hujaiongea?
Eh? Hauku unanijua Ken, but umenilipia keja.
Ai wewe.
Hauku unanijua but umenilipia keja.
Wajua sasa basi kama ni hivyo siwache tuongee ukweli basi. Kama sema simu ni yako.
Exactly.
Unaona? Eh.
And I'm going to take it, sikuachi na pesa zangu utazieka hapa. Mambo ya mtoto sijui vile, I don't know, but utaenda na huyo mtoto mumwende mdanganyane na bibi yako kwenda huko, but you're not lying to me anymore.
Okay, so unawaletea mtoto wachunge.
Exactly, nitawaletea utoe mchukue. Mimi ukiniona mimi nakaa mtu wa kwenda kukaa na mtoto mwenye babake ajali.
Cheki babe, acha hizo. Cheki, tulia.
Siwezi lea mtoto mwenye babake ajali.
Tulia. Tulia nikwambie, sikiza.
Waende wale huko wadanganyane huko.
Tulia nikwambie.
Not me. Mtoto wako utachukua uende ulee.
Unaona? Babe, si nilikwambia aje?
Mama, wewe unataka aje sasa?
Nimekuambia aje? Hii ni ya mwisho.
Mimi hapana, siwezi msamehea tena mimi.
Na haitai happen tena, si ndio?
Nimechoka.
Ati unasema hii ni ya mwisho?
Eh, na haitai happen tena, unaona?
Hapana, siwezi jaribu tena.
Juu anajua tu nampenda, unaona?
Ninaumia roho saa hii na bado anataka nimsamehee.
Si unajua nakupenda kabisa.
Siwezi.
Unajua nakupenda babe.
Sasa hii ni ya mwisho.
Unaona? Mimi sijai kufanyia walai.
Siwezi, imeisha.
Mimi sikufanyiangi.
Hapana, hapana.
I'm going to cut this video here.
Kuongea ukweli.
Tutaongea baadaye na wewe ma'am before you leave here. Mzee, you have to know you have disappointed your wife na bado kuna mzigo ingine na kungoja hapa.
Lakini nimesema tu pole, lakini nimesema tu pole.
Okay? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.